Kama tunavyojua kwamba uzito uliopitiliza unatokana na lifestyle, kwa maana ya mfumo wa maisha, lakini pia unatokana na tabia yetu, chakula, jinsi tunavyokula chakula. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunahitaji kuyamodify ni pamoja na kuongeza mazoezi na kadhalika, lakini pia kujifunza ni chakula gani kitatusaidia tule namna gani. Kwa hiyo katika kliniki yetu pamoja na mshauri wa lishe ambaye atakuwepo, lakini pia tutakuwa na matibabu ya aina mbalimbali ambayo yanasaidia mfumo wa chakula kupokea chakula na kumeng'enya kwa utaratibu unaofaa. Moja ya option tulionayo ni kitu tunaita intragastric balloon. Kitufe ambacho kinakaa tumboni kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka, ambacho kinamsaidia mtu kupunguza appetite, kupunguza kiasi cha chakula anachokula na kupunguza uzito, lakini pia kubadilisha mahusiano yako na chakula. Option nyingine ni ya upasuaji ambayo kama mtu amezidi BMI ya 35 anaweza kufanya ile tunaita sleeve gastrectomy ambayo inapunguza size ya tumbo, lakini pia itapunguza appetite na kiwango cha chakula anachoweza kula. Kwa hiyo pia itamsaidia kufanya mabadiliko ya kudumu ambayo yatamsaidia kupunguza uzito na zile hatari zinazotokana na magonjwa ya uzito. Lakini pia kama tunavyojua, uzito pia unaweza ukaleta magonjwa ya ini. Kuna ugonjwa unaita fatty liver. Pamoja na magonjwa ya moyo au sukari au pressure, lakini pia uzito unaathiri ini. Kwa hiyo baadhi ya mafuta yanayotunzwa mwilini yanakwenda kwenye ini, na hiyo ni hatari ya ini kupata makovu au kansa. Kambi hii ya bariatric surgery itafanyika hapa kwetu wiki ya pili ya mwezi wa 6, ambao tutakuwa na option mbalimbali za bariatric surgery. Mojawapo ni hiyo sleeve gastrectomy pamoja na bypass surgery ambayo ni actually more advanced form of surgical care kwa wagonjwa wenye uzito mkubwa.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata consistency au ni kitu ambacho ni endelevu kwenye kupunguza uzito. Kwenye kupunguza uzito au kuwa na uzito unaostahili sio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ndani ya miezi 3 alafu tunarudi kwenye uzito ambao unatakiwa then tuna stop. Hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo throughout your lifestyle, your lifetime. Ninavyoishi, ninavyosafiri, na chochote ninachokuwa nakifanya niwe na mpangilio mzuri wa kula, na ndipo utakapoweza kuona mafanikio mazuri. Yale mafanikio machache ambayo napata kwa miezi michache alafu nakuja narudi kwenye ratiba yangu ya chakula, inakuja inaharibu hata kile kizuri ulichoweza kukipata kwa sababu ulikifanya ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo mojawapo kitu ambacho tutakachokizingatia ni kuhakikisha kwamba unakuwa na utamaduni mzuri wa lishe nzuri ndani ya muda mrefu. Pamoja na hapo pia tunajitahidi kwenye kupungua uzito iwe ni njia sahihi. Unapunguza uzito lakini mwili wako unakuwa ni healthy. Wengi wanapunguza uzito kwa baadhi ya vyakula ambavyo labda ni restrictive diet kwa Kiingereza nitasema, ni vyakula ambavyo vimekubana kwenye kuzingatia kwa kitu fulani. Labda ukaambiwa usile wanga pekee kabisa au usile mboga mboga, baki kwenye protini na mafuta kwa kiasi kikubwa. Kumbuka kila aina ya chakula ina umuhimu kwenye mwili. Napoacha mboga za majani ujue nitapoteza madini muhimu ambazo nahitaji kwenye mwili. Napoamua naacha wanga, kumbuka mwili wako bado unafanya kazi. Bado kuna kiasi fulani cha energy ambacho unacho hitajika kuwa nacho ili uweze kuendelea na ratiba zako za kawaida. Na ndio maana kuna wakati tunakuta mgonjwa labda ulikuwa kwenye plan ya kupunguza uzito, ghafla alidondoka na hakuweza kuendelea na ile plan. Au ulikuwa kwenye ratiba fulani ya kupunguza uzito ukajikuta unapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na ratiba nzuri ambayo utaweza kui-maintain ndani ya muda mrefu, lakini tofauti na hapo uhakikishe vitu vyako vyote ambavyo ulihitaji kuvipata kwenye virutubisho unaweza kuvipata.
Mimi naitwa Dr. Nadim, ni daktari wa moyo hapa Aga Khan Hospital, na idara ya moyo will be a huge part of our services of obesity, and tutakuwa kwa sasa hivi tumeona kwamba uzito wa kupita kiasi is a big risk factor kwa magonjwa mengi ambayo watu wanakuja nayo. Kwa sasa hivi if you go see, ukienda kuona kwamba obesity is driving rates of hypertension, diabetes na cholesterol, and zina contribute kwenye shida za moyo, haswa wagonjwa wanapata heart attacks suddenly. Heart attacks is a huge problem now, especially in young age between 45 to 55, ambayo is the most productive age of a human.
And these are things that we can modify, ni kitu ambayo tunaweza ku prevent. And we have now created an executive clinic, a comprehensive multidisciplinary clinic ambayo tunaweza ku share ideas, to find out problems and see how we can actually treat obesity as a whole disease.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.